الله وبركاته. الحمد لله، وكل أمر دائم لله، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. يقول الله سبحانه وتعالى في محكم آياته بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وقال صلى الله عليه وآله وسلم: كلوا واشربوا والبسوا وتصدقوا في غير سرف ولا مخيلة. الحمد لله. Baada ya kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, insha Allah katika maudhui ambayo kwamba tuliyoichagua kuitoa katika siku kama hii ni maudhui ambayo kwamba yaweze kubadilisha mawazo yetu na fikra zetu, kwa kuwa ni maudhui ambayo kwamba inasema dunia ni yangu na akhera ni yangu. Sasa Muislamu ukiambiwa dunia bana si yetu bana, dunia bana ya makafiri bana, dunia si yetu, wewe wafanya nini hapa basi? Kama mtu akwambia bana, hii nyumba bana si yangu bana, ndio nyumba si yako, fanya nini sasa hapa ndani wewe? Kama nyumba si yako, ni mwizi umeingia au wewe ni nani? Vitu kama hivi ndio maswali ambayo kwamba ya kujiuliza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwanadamu licha ya dunia yake, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hii dunia tumeumbiwa sisi na akhera pia nayo tumeumbiwa sisi, na kila kilichomo ndani ya hii dunia pia nacho tumeumbiwa sisi, si pia mwingine. Yaani wewe ukiona simba mahala, huyo simba ameumbwa kwa ajili yako. Ukiona farasi mahala, huyo farasi ameumbwa kwa ajili yako. Ukiona punda mahala, huyo punda ameumbwa kwa ajili yako. Ni wako wewe, wewe ndio umeumbiwa. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema kwenye Qur'ani, huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an, yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliwaumbieni nyinyi vyote vilivyomo ndani ya hii ardhi. Kwa hivyo ukiona dhahabu usiseme bado Muislamu sifai kushika dhahabu, la, huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an. Sio ni mahala bana uliko umeenda umeona mahala pesa, hapana baba, sitaki mimi pesa, naziacha hapa. Umeona bunda la pesa, kitita cha pesa, hapa nasichukui, haki ya mwenyewe bwana, hii bwana sifai kuchukua bwana. Hatukukwambia uibe, lakini sasa utakapoona mali imeanguka chini, pana hukumu gani katika sheria? Kwamba mimi nina hukumu mbili. Hukumu ya kwanza ni iwache pale pale. Hukumu ya pili, imani nikiwacha mimi itapatikana na mwingine ambaye kwamba ni mbaya, asiyekuwa na uaminifu, naichukua pengine kama kuitumia nitaitumia, lakini siku mwenyewe atakapojitokeza akasema mimi nimepoteza laki yangu, mara utasema mimi niliokota hiyo laki moja. Nisamehe sana ndugu yangu, kama umefungulia ile biashara duka nimefungulia, si duka langu lote ni hiyo pesa. Kama unataka nikupatie sawa, kama hutaki pia maasalam, nitakupatia laki yako na mimi naendelea na biashara yangu. Wahakadha ndo namna ambayo kwamba ilivyo. Sisi tuwasoma dua, hasa tuomba dua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, asubuhi, mchana, jioni, tuomba Mwenyezi Mungu, Rabbana atina fid dunya, ya Rabbi tupatie katika hii dunia hasanatan, jema, wa fil akhirati hasanatan, na akhira pia nayo utupatie. Kwa nini akhira na dunia tuombe tuomba tu akhira tupatiwe jema, duniani tupatiwe jema? Kwa sababu dunia ni yetu, akhira ni yetu. Waqina adhaban nar, na tuepushe sisi kutokamana na adhabu ya moto.
Kwa hivyo Muislamu asiishi katika hii dunia akaambiwa mfano bana, kuna kazi imetokea bwana, banki fulani yatafuta sekretari. Ah bwana, sitaki bwana, kwa dunia mimi siyataki hapa. Kuna kazi bwana imetokea mahala fulani kwa takana chifu bwana, mimi sitaki madaraka ya kiulimwengu, sitaki mimi mambo haya. Sipo hapo, sipo hapo, sipo mahala pa kwamba kila linalokuja wewe ulichukulia hili la duniani. Wala hakuna kipimo ambacho kwamba tulichokuja mahala kwamba kipimo cha mtu kuwa Muislamu kwamba ni amevaa kanzu na kofia, na asiyekuwa Muislamu ni kuvaa kanzu ni suruali na shati. Ni sisi ndio tumeleta hiyo taswira hizo na picha kama hiyo. Sasa kwa kuwa maudhui au mambo kama haya katika ulimwengu tunaoishi hatuyafahamu, kuna mtu leo utamuona pengine yofanya biashara, yeye ni mfanya biashara, akikutana na yule ustadhi atakwambia nini? Vipi ustadhi, hali yako salama bwana, mzima bwana? Alhamdulillah bwana, tuko zima bwana, sisi bwana tumeshikika na mambo ya dunia, biashara, kutafuta halali katika mambo ya dunia au katika mambo ya akhera? Kutafuta halali ni katika mambo ya dunia au ni katika mambo ya akhera? Utasema wewe sasa, kutafuta halali ni katika mambo ya dunia, ndiyo, lakini itakayokunufaisha wewe akhera. Kwa hivyo usiseme kwamba naacha kutafuta riziki ya halali kwa kuwa dunia bwana si yangu bwana. Mtume ametuambia bwana, dunia sijnul mu'min wa sijnul mu'min wa jannatul kafir. Dunia bwana ni prison, ni jela ya mu'min na ni pepo ya makafiri. Inamaanisha nini? Kwamba ati kwa sababu wewe ni kujifunga funga tu saa zote, mwenzako kupata chance bwana, ndugu yangu, kuna chance imetokea wapi? Qatar bwana, kazi nzuri bwana, watu walipa 60,000. Ah bwana, mimi malipo ya dunia hata huwa siyathamini hata iwe milioni 1. Ah basi subiri kesho, kesho kutwa viatu vikikatika, usimwambie ndugu yako nimekatika na viatu, naomba unisaidie. Jua kile kiatu chana na kiatu nacho ni mambo ya kidunia, chana nacho, wewe tafuta zile za akhera utembee nazo. Dunia ni yetu na akhera ni yetu, na zote mbili lazima tuzifanyie kazi. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama alipokuwa yutuonyesha thamani ya dunia na dunia namna gani ilivyo na muhimu kwetu sisi, alituambia ad-dunya mazra'atul akhirah, dunia ni shamba la akhera. Dunia ni shamba la akhera. Kwa hivyo ina maana huwezi kwenda kuvuna akhera bila ya kulima katika dunia yako, sababu hizi mbili zote ni zako. Shamba bila mavuno au shamba bila ukulima halina kima la aina yoyote, eh? Na huwezi ukapata mavuno bila ya kufanya nini? Na mahala pa kulima ni duniani, akhera ni mavuno kwa yale ambayo kwamba uliyofanya katika hii dunia. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hii ni dunia ametuumbia sisi na akhera pia nayo tumeumbiwa sisi. Kwa hivyo usiambiwe kwamba wewe sasa wataka nini? Hapa mimi kitu ninahitaji katika hii dunia ni tasbihi yangu na Qur'ani tu peke yake, sitaki chochote. Na takwa, ni muogope Mwenyezi Mungu. Wajua Mtume sallallahu alaihi Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema, man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Aha, hiyo ni aya waijua wewe ama waifahamu wewe ama unaiongelea wewe tu peke yake. Sayyidina Abubakar alikuwa ni mfanyabiashara ama si mfanyabiashara? Sayyidina Abdurrahman ibn Auf ni mfanyabiashara au si katika wafanyabiashara? Sayyidina Uthman ni mfanyabiashara au si katika wafanyabiashara? Hawakuelewa hiyo man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Kumwogopa Mungu walimuogopa na biashara zao walifanya. Sayyidina Uthman mpaka leo hii wewe ukienda pengine zile nchi za Arabu, ukienda Saudia utaona auqafu za Sayyidina Uthman ziko mpaka leo hii. Auqafu ya Sayyidina Talha ziko mpaka leo, mashamba ukienda watu waendelea kuvuna, waendelea kula mpaka leo hii. Masahaba walilima mashamba, masahaba walimiliki ardhi, majumba, masahaba walivuna.
Ati watu wamekaa tu basi, bwana tosha bana, hasbunallah wa ni'mal wakil, la ilaha illa Allah Muhammadur rasulullah. Taratibu taratibu, fanya kazi, jitume bana. Kuna kazi mara ngapi nimeapply kwenda poti? La, huenda riziki yako haiko kule. Riziki yako wewe, nenda kanunue mkokoteni uze tomato, iko huku. Fanya kazi, usiwe wewe bana, mimi mambo haya, wajua mambo haya ya kidunia dunia mimi huwa siyapendi, mambo ya kimbele mbele mimi siyapendi. Taratibu ndugu yangu, dunia ni yetu na akhera ni yetu. Lao ingelikuwa dunia si yetu na akhera si yetu, kwa nini ilikuwa tusema rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar? Kwa nini tuombe Mwenyezi Mungu atupatie mazuri duniani na atupatie mazuri akhera na atuepushe kutoka na adhabu ya moto? Kwa nini? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wabtaghi fima ataka Allahu ad-dar al-akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia Mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tafuta kile ambacho kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupatia, tafutia nini? Ad-dar al-akhirah. Tafuta, itafute nyumba ya akhira, lakini wala tansa nasibaka min ad-dunya, fungu lako la duniani pia nalo usilisahau. Leo mtu saya kama mimi kuanzia sasa sitoki tena nje msikitini mpaka kufa kwangu, tutakuita wewe ni dhalimu, sababu una watoto lazima walishe wale watoto, una mke ana haja zake, una nafsi yahitaji, ina matamanio yake yatimizwe, una nini, mwili una haja zake zitimizwe. Hakuna stori hiyo kwamba mimi, wala tansa nasibaka min ad-dunya. Mwenyezi Mungu ndiye alituambia kwamba usisahau fungu lako hapa duniani. Wewe ukiwa Muislamu, ukimwona Muislamu mwenzako ameshika biashara, usiseme bwana wewe bwana ameshika mambo ya kidunia tu bwana, biashara yampeleka mbio. Wewe umeshika nini kama mwenzako ameshika mambo ya kidunia? Mimi nimeshika akhera tu, akhera kushika ya akhera kusengenya. Wewe umeshika ya akhera, kushika ya akhera kusengenya. Fanya kazi. Mwenzako amejitafutia, hii ndio njia ya kutafuta riziki, na yule mwingine hakadha. Na huenda mara nyingine ukawa wewe ukaona mimi bwana ni mtu nimeshika dini niko sawa sawa, ikawa yule aliyefungua duka na anayefanya biashara zake ni bora zaidi kwako wewe mara 100 mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Kwa sababu huenda ikawa yule ndio husomesha kijiji kizima, kila anayetoka kutoka katika njia ya Mwenyezi Mungu yeye ndio humwekea mkono kamsaidia, ndio akapatikana ile man jahaza ghaziyan fa huwa fi sabilillah. Yeyote ambaye kwamba anayemwandaa mtu ambaye kwamba anayetoka katika anayetaka kupigana katika njia ya Mwenyezi Mungu, basi na yeye huhesabiwa ni kama ameenda kupigana vita katika njia ya Mwenyezi Mungu, ameenda kusomesha mtoto. Wewe ambaye kwamba umeshikamana na msikiti una shilingi, yule ameshikana na duka. Muislamu amekuja, bwana mtoto wangu afukuzwa shule, shika peleka masomo. Bwana mtoto wangu nataka kumpeleka mahala fulani akasome, sina fees, shika nenda kasome. Sasa ingekuwa sote tumbakia hapa msikitini, hii misikiti ingejengwa na nani? Kwani haya mawe yatolewa na nani? Yatolewa kwenye tasbih ama yatolewa kwenye migodi huko? Huwezi ukasema mimi bwana siwezi kufanya kazi ya kwenda kuchimba mawe timbo, siwezi bwana. Sio kazi za watu bwana, watu wa ajabu ajabu. Maadamu kuna riziki ya halali hapo mahala wewe Muislamu ni pako. Hapo mahala wewe Muislamu ni mahala pako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani kuna aya nyingi sana ambazo kwamba zinazotuonyesha kwamba sisi dunia ni yetu na akhera ni yetu. Moja ni hiyo rabbana atina fid dunya, ya pili ni hiyo wabtaghi fima ataka Allahu dar al-akhirah. Hiyo pia nayo ni inaonyesha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia wala tansa nasibaka min ad-dunya, fungu lako hapa duniani usilisahau.
Ndio utakuta mpaka kupigania haki yako ya kimali katika Uislamu imehesabiwa ni moja katika kufa shahidi. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man qutila duna madhlamatihi fa huwa shahid, atakayeuliwa hali ya kuwa yoitetea haki yake, yoipigania haki yake, akauliwa kwa sababu ya hilo, basi yeye amekufa shahidi. Mbuzi wako ameibiwa, ndio kupigana kwa sababu ya mbuzi wako, kauliwa kwa sababu ya wewe ni nani? Ni shahidi. Wewe ni shahidi. Si kwamba mbuzi ameibiwa, namwachia Mwenyezi Mungu, mambo ya kidunia tu, lakini Mwenyezi Mungu atanipatia pili. La, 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 akatafute mbuzi wako, nenda katafute mbuzi wako. Mimi mwenyewe sipendi makesi, sikupenda kesi. Nenda katafute mbuzi wako, nenda kashtaki kwa mzee wa mtaa, nenda kwa chifu, nenda mpaka polisi, mpaka mbuzi wako afanye nini? Huo ndio ushahidi, ndio kufa shahidi huko sasa. Si kwamba ukiambiwa wewe bwana utamtegemea Mwenyezi Mungu basi ubaki na hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hapana. Ndugu yangu Muislamu, kuna Waislamu wengi sana, vijana wengi sana wa Kiislamu katika maisha ambayo kwamba tunaishi, kwa kuwa yeye ameingiza akili kwamba mambo ya kidunia, mambo ya akhera, mambo ya kidunia, mambo ya akhera, mambo ya kidunia, mambo ya akhera. Ukimwambia ndugu yangu nataka tutoke pengine, nataka twende tukacheze mpira, au kwa mimi mambo ya duniani simo kabisa, sijui mpira wala boxing, sijui mpira wala sababu yeye hayuko huko, mambo hayo sio. Na ndio tuliozembea, ndio kulikozembea ni huko sasa. Kijana wa sasa akisikia mahala kumepigwa kelele, yuenda kuchungulia kwanza, kuna nini kwanza, kiona nimeenda pengine, akiona kwamba mwiko mwenzake ndio kwamba basi atakuwa msema mwenzake, lakini yuko kumbe sio wako kwamba mwiko wewe, simpi siufukuze wewe, mbona wewe usongi usongi? Basi vijana wa siku hizi weza kuona mtoto wako kwamba kuanzia asubuhi mpaka jioni sijashuka ba nini mbaya, hadi chini kitandani kulikuwa na kombo mwiko hakuweza kushuka. Tumelegea kiasi hicho. Alafu huyu hawezi kwa sababu ya kombo mwiko, lakini yeye 24 ana tasbihi, ana Qur'ani, yasoma Qur'ani ya kufundisha ushujaa. Kwani ushujaa wajitetea akhera? Akhera ndio itakuwa wajifanyisha sasa, wafanya self defense. Uislamu si tufundisha ushujaa. Ushujaa wa muonesha akhera, kuna mtu atakayeonyesha ushujaa mwenzake? Si ni hapa duniani ndio tutaonyeshana ushujaa sisi? Basi ndio hivyo. So usiwe kila kitu unachokiona katika maisha yako wewe unaona hii bwana haifai kwangu bwana, hii ni ya duniani bwana, mimi nataka ya akhera. Taratibu utaingia shimo ambalo kwamba lisikuwa na lako, isipokuwa ukiwa wewe utakuwa na mwendo kama huu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, qul man harrama zinata Allahi allati akhraja liibadihi wat-tayyibati min ar-rizq. Waambie ya Mtume Muhammad, ni yupi yule ambaye kwamba anayeharamisha yalile pambo ambalo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alilitoa kwa waja wake? Yaani Muislamu hafai kuvaa kanzu iliyopigwa pasi. Muislamu hafai kuvaa kanzu iliyopigwa pasi. Hafai kuvaa. Hufai kuvaa viatu ambavyo kwamba vimepigwa kiwi kisawasawa. Hafai kuvaa mimi. Sifai kuvaa tai mimi. Hafai kuvaa. Hakuna kitu ambacho kwamba sifai. Ni chochote nitakachokivaa inategemea na nia yangu, nimevaa nini, nimevaa kwa sababu gani. Innama al-a'malu binniyati, hii ni ibada. Ukivaa unaivaa kwa sababu gani? Hapo ndo penye pointi. Si kuvaa, manake waweza kuvaa kanzu ikawa aliyevaa suti amekushinda. Umevaa kanzu na una kiburi, wajiona bana, mimi ni walii wa Mungu bwana, mimi ni mcha Mungu bwana. Una kilemba kawajiona, lakini mwenzako amevaa trikota yake, yatembea hata habari hapati. Na kila mtu aliyeko mbele yake yujiona yeye ni bora kuliko yeye, yeye ndio duni kuliko watu wote. Wewe uliovaa kanzu ukajiona kila mtu yuko chini yako, wewe ndio bora kuliko wote. Nani bora kati ya hao watu wawili? Tukiangalia huyu amevaa kanzu lakini hayuko akhera wala hayuko duniani. Huyu amevaa suruali na shati lakini yuko karibu zaidi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika moyo wake. Sawa. Muislamu.
Takikaniwa wewe upambane na dunia yako, hasa vijana wetu sisi. Ndugu yangu kijana, wewe ujue sasa umefika miaka 15, miaka 16. Kama baba alikuwa mwanzo kuanzia miaka 5 alikuwa ni lazima akulishe. Ukifika miaka kama hiyo, baada ya kubalighi, ni wewe umtafutie baba yako. Sasa ukiangalia mfano, sisi tutaenda barabarani, ukitembea barabarani hapa fika Kongowea pengine, ama ukifika hapa Sabasaba, utaona vijana umri pengine makamu yangu au makamu yako wewe ulikaa, amemshika mzee pengine miaka 60, miaka 70, kipofu mkono afanya yumzungusha. Sababu ni yeye huyu ni babake. Mpaka kuna siku moja ilindara nisaidie ustadhi, nikamuuliza babako wewe, asema babangu. Akamwambia sio ungimpumzishe tena jua basi, sababu mzee watu apigwa na jua mchana wote, kwa sababu wewe utafuta tonge lako. Sio ungipumzishe na jua ukatafuta ujenzi hapa na pale, kufagia hapa na pale, ili babako aweze kupumzika na jua na aweze kustarehe. Ama ni twashikana mkono, maana ya kwamba tuteseke wote, tusikujitafutie ulipokuwa mdogo wewe, sasa hii utu uzimani tutateseka sote kwa pamoja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajatuharamisha sisi tujipambe. Jipambe, vaa kanzu nzuri, kanzu iliyopigwa pasi, vaa kofia nzuri, kofia ghali, vaa kabisa. Kama una Prado, una pesa, nunua Prado yako. Kama unaweza hazikutoshi, nunua gari yako, nunua pikipiki yako, tembea, lakini uwe msafi kabisa. Tembea uonekane msafi kabisa. Yule mmoja alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwangalia, akamwambia sami'tu annaka ghani au kama qala. Mtume akamwambia nimesikia wewe ni tajiri. Akamwambia ya Rasulullah, naam ana ghani. Akamuuliza kama indaka min al-abid, wewe una watumwa wangapi? Akasema la adri, sijui. Wa kam indaka min al-aghnam, una mbuzi wangapi? Akamwambia Mtume ya Rasulullah, sijui. Una wangapi ngamia wangapi? Akamwambia, yani yeye hajui ana watumwa wangapi, ana mbuzi wangapi, ana ngamia, hajui. Huyu kwa lugha ya sasa tunamuita nani? Ni tycoon, si ndio? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama akamwambia hadithi, akamwambia inna Allaha idha an'ama 'abdahu yuhibbu an yara ni'amahu alayhi, au kama qala, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapomneemesha mja wake kwa kitu chochote, basi Mwenyezi Mungu hupenda neema kama ile uliopewa na yeye aione kwenye mwili wako. Umepatiwa mali. Kuna watu leo wamepatiwa mali mashallah, lakini ukiona anavyovaa utashangaa. Kimuuliza mbona mzee wako, akamwambia bana, mbona uvaa hivi bwana, nguo hizi ni dunia tu. Kumbe mbakhili, usingizi wa dunia, wewe mbakhili. Ati mimi dunia vaa nguo za viraka viraka nini? Kwa nini wavaa nguo za viraka? Dunia tu bwana. Siku ya Eid utaona wazee wengine wamekansa kabisa hata kuvaa nguo nzuri. Muhimu ni watoto wavae, si sisi bwana. Kwa nini imewekewa watoto ama tumewekewa Waislamu wote? Mbona uvae mzee? Mimi Idi yangu ni watoto wangu wavae tu basi. Wewe yako mzee mwingine huyo yake ati hajanunua nguo zaidi, lakini ana budget ya mgokaa ameiweka chakula. Sasa hii nini? Ameelewa makosa, aona kung'ara. Uislamu ni kung'ara, Uislamu ni kupendeza. Kwa nini katika zile kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika zile sunna za safari ya kila Muislamu akitaka kwenda lazima abebe nini? Kichana. Lazima abebe nini? Manuketo. Lazima abebe nini? Kio. Za kazi gani? Tena ni sunna. Wewe na safari sio? Basi ikiwa na safari usikose kioo, manuketo, kichana usizikose. Maana yake ni saa zote ukae wapendeza, wang'ara. Lakini sisi tumebadilisha mambo, tumeyageuza mambo. Ukiona mtu saa zote pengine akisafiri ana kioo chake, ana kioo, ana kichana chake na ana marashi yake, tuweza kumbadilisha jina hata tukamtukana kama huyu naye amezidi siku hizi, kila akienda bado makeup, beba na makeup basi wewe kabisa, mtu akwambia beba na lip balm, kupiga vita ile sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Kwa nini tuwapendeze? Kwa nini tuvae namna kama hii? Na tuvae namna kama hii kwa sababu wenzako wakuone wewe unapendeza, wenzako wakuone wewe unafanya nini? Pendeza. Na hivi ndio Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amesema, inna Allaha jamilun yuhibbul jamala, Mwenyezi Mungu ni mzuri na yupenda wazuri. Ule uzuri Mwenyezi Mungu kila ukijiweka vizuri wewe Mwenyezi Mungu akupenda pia, na kila ukijiweka mbaya na uwezo unao Mwenyezi Mungu yakuchukia, kwa sababu wewe waficha neema uliopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usifiche neema bana, usifiche neema ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukupatia. Angalia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam atuambia hadithi ya ni'ma al-malu as-salihu lirrajuli as-salih, mali njema, mali bora ni ile ambayo kwamba iliyopata mtu ambaye kwamba ni bora. Mali bora ipate mtu ambaye kwamba aliye akhira kuna kutafuta mali. Mali yapatikana wapi? Kwa nini sasa sisi Mtume atuambie ni'ma al-malu wakati ni ya duniani? Kwa nini Mtume atupatie neema ya mali, mali bora? Kwa nini Mtume atuambie mali bora? Kuna mali bora wakati tunaitafutia duniani, mbona isiwe sharrul mali? Kumaanisha kwamba dunia ni yetu na akhera ni yetu. Tafuta dunia, fanya kazi yako, miliki magari, miliki majumba, kuwa na mifugo, kuwa na mashamba yako, kuwa na biashara zako, na Mungu wako awe moyoni mwako. Tofauti yetu sisi na masahaba. Masahaba walikuwa wanajua dunia ni yao, lakini wakaiweka wapi? Mkononi. Akhera ni yao, wakaiweka wapi? Moyoni. Sisi tumfanya kinyume, dunia tumeiweka wapi? Akhera tukaiweka wapi? Kwenye mdomo. Sasa mkononi kama tumeiweka mdomo, akhera tumeiweka mdomoni, dunia ndio tumeiweka moyoni. Tumekuwa kinyume zaidi yani. Yaani ulimwengu wa sasa umebadilika, mambo yake ulimwengu wa sasa ni mambo ya ajabu sana. Ndio jana nasikiza mtu yasema, asema ulimwengu wa sasa mambo yake si mchezo. Asema, atoa mfano mdogo, asema tunakumbuka kisa cha Qaumu Lut, sio? Qaumu Lut wale wa zama zile walikuwa ni wanaume kwa wanaume wanafanya nini? Wa siku hizi mwanamume jiweka maumbile ya kike. Hatuone hauone wa kisasa, ulimwengu wa sasa ulivyobadilika. Wa siku hizi amezaliwa Uthman, yenda zake hospitali, aenda kufanywa surgery, yajibadilisha mpaka ajihakikishe yuitwa Fatuma na Hadija. Yale ambayo kwamba Fatuma na Hadija walizonazo na Jeni na nani, ndio yeye yojibandika kifua, atajibandika sehemu za siri, maasalama yasonga. Sasa sisi tumeletwa hapa tufanye kazi, tumeletwa hapa tufanye kazi. Wewe tafuta, changamka, nenda kalime, nenda kafuge, nenda kafanye biashara. Siseme bwana mimi ni dunia, hapana, mimi sitaki dunia bwana, hapana, isiwe hivyo. Angalia hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam asema nini? Kulu, kuleni, washrabu, na munwe, walbisu, na muvae, watasaddaqu, na mutoe nini, min ghairi israf, lakini bila kufanya israfu. Usifanye israfu wala makhilatin, wala mkifanya kitu msifanye kwa kibri. Usile kama ukiwa na kibri, usinwe ukiwa na kibri, usivae kwa kibri, usitoe sadaka kwa kibri, usifanye tu ama kwa israfu, kwamba wewe watoa tu, watoa tu, sitaki. Israfu haipendezi katika Uislamu. Ndio maana ukitaka kujua kwamba dunia ni yetu na akhera ni yetu, angalia hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anayemwambia Sayyidina Sa'd radhiyallahu anhu, akamwambia innaka an tadhara warathataka aghniyaa khairun min an tadharahum alatan yatakaffafuna baina an-nas. Mtume ataka Sa'd awachie familia yake mali, hakumwambia kwamba innaka an tadhara warathataka yani fuqara khairun laka. Innaka An tadhara warathataka aghniyaa, wewe ukaacha familia yako ni matajiri, na maana umewachia mali wewe sawa, khairun lak, hilo ni bora min an tadharahum alatan yatakafafuna baina nnas, kuliko uache ni mafukara wakawa wanaomba katikati ya watu. Wewe kama Saad, kama ni mali waitafuta, endelea kuitafuta mali hivyo hivyo, hakikisha mpaka familia yako siku utakapokuwa umekufa, watakufa, utakufa wewe, lakini wao watabakia ni matajiri, si maskini. Huyo anayesema hivyo na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ataka watu waachiwe mali. Sisi tukiambiwa mali sasa hivi, ambayo mali ni ya dunia eh? Ambao wewe tafuta mali bwana, ama mambo ya dunia kidunia bwana. Hakuna mali ya dunia. Hata kuna ule umaskini wa dunia pia na huko. Inaweza kuwa wewe pengine wasema mimi sitaki mali bwana, sitaki mali, lakini chemba kesho kesho kuta wampigia mtu salamu alaikum bro, saidia na 200. Ambia wewe akikujibu bwana, hiyo ni duniani bwana, itakuwaje? Wachana na mambo ya kidunia wewe. Taki kutafuta kazi. Itoke vibarua hapo vya kufyeka barabarani, wewe kijana wa Kiislamu amestaki mambo haya bwana, kujaibisha bwana, kushika maslasha bwana kama maskini. Kwani wewe ni tajiri? Nenda kashike slasha kalime bwana. Nenda kafanye kazi, kajitafutie riziki yako ya halali. So zile ahdafu zimekosekana, zimeshindikana kujulikana. Tafuta, fanya kazi. Si vibaya wewe uwe imamu, lakini imamu ambaye kwamba anaifanya nini? Biashara. Si vibaya wewe uwe ni mwadhini, lakini mwadhini una biashara yako, una kibanda chako cha tomato. Si vibaya wewe ni Muislamu waswali sala zako tano hapa, lakini una duka lako mahala, ufanye biashara zako, unamiliki magari yako. Si dhambi bwana, si dhambi kabisa. Miliki, kuwa na magari, miliki nyumba, miliki shamba, miliki mifugo. Huo ndio Uislamu bwana. Kwani hatuna zaka sisi? Zile zaka tukizitoa huwa tunatoa nini? Si ni mali ndio zinatolewa eh? Mali ndio inatolewa. Na mali huu, pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hunuliwa na nini? Umaskini ama hunuliwa na mali? Hunuliwa na mali, hunuliwa na mali. Ukitaka pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tafuta mali. Pesa hizo utaambiwa bwana, ya mali, tafuta mali ya kazi gani bwana? Tena tuweza kutolewa pesa ukaambiwa bwana, wajua matajiri maskini wataingia miaka 500 peponi, matajiri watakaa nyuma na maskini miaka 500. Hivi wewe unaamini kwamba Sayyidina Saad ibn Abi Waqas ama Abdurrahman ibn Auf wataingia peponi baada ya kuingia wewe kwa miaka 500? Sasa Sayyidina Saad ameweka kando kwa sababu alikuwa ni tajiri eh? Sayyidina Abdurrahman ibn Auf amewekwa kando kwa sababu alikuwa ni tajiri. Sayyidina Abdullah, Sayyidina Uthman ibn Affan amewekwa kando kwa sababu alikuwa ni nini? Uwekwe wewe wa kwanza peponi kwa sababu wewe taratibu. Elewa nini makusudio ndugu yangu. Yule ambaye kwamba atakayewekwa kwa hisabu ndefu, sababu yake nini? Hakuwa mwadilifu katika mali yake, hakuwa mwadilifu kwenye mali yake. Ndio maana hilo ndio lilikuwa likamchelewesha, ikawa yuhesabiwa, yuulizwa maswali ni mengi, kwa labda hatoi zaka, hatekelezi wajibu wake kwa familia yake. Huyo ndo atabakishwa, maswali yatakuwa mengi kwake. Lakini yule mwingine ambaye kwamba alikuwa ametekeleza zaka zake, yotoa kwa wakati, wajibu wake yotekeleza kwa namna inavyotakaniwa, hija yake ametekeleza, somo yake yuwafunga, zaka zake yuwatoa, hisabu yake ndefu yatoka wapi? Hisabu ndefu, huyo ataingia pengine hata atakuwa katika wale ambao kwamba yadkhuluna aljannata bighairi hisab, wataingia peponi bila ya hisabu. Ndugu yangu Muislamu, katika jambo ambalo kwamba latakaniwa mtu ambaye kwamba mtu atakana ajibidishe sana katika maisha yake, kujitafutia maisha yake, jitafutie maisha yako. Sisi tunajua kisa cha Sayyidina Abdurrahman ibn Auf kama sikukosea, ama Saad ibn Abi Waqas, mmoja katika masahaba wawili kama sikuwakosea.
Kwamba alipoingia katika mji wa Madina na Mtume sallallahu alaihi wasallam, faakha baina al-ansari wal muhajirina, yule mmoja alipoingia katika nyumba ya mwenzake anaimba wewe na huyu ni mandugu. Alipoingia hivyo alimuuliza soko liko wapi? Si kwamba vipi hali nitalala wapi? Hakumuuliza nitalala wapi? Ah, amuuliza soko liko wapi? Ambia soko liko kule bwana. Ambia basi mimi naenda kufanya kazi. Si kwamba ameingia kwenye nyumba ya mtu auliza, maana siku hizi, zamani mgeni akiingia ndani ya nyumba uliza vipi hali zenu, hamjambo, hamna neno. Lakini wa zamani, wa sasa tofauti. Mgeni siku hizi akiingia ndani ya nyumba ukimfungulia tu, hebu password ya wifi kidogo, kisha baadaye ndio ulize hamuendeleaje hapa, afya inaendelea vipi? Baada ya hapo ndo atakujua hali zenu nyinyi. Wahakadha ndo namna ambayo kwamba ilivyo. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema katika hadithi yake, ihris ala ma yanfa'uka, kuwa na pupa sana na kimbilia sana kile ambacho kwamba kinachokunufaisha. Wasta'in billahi wala ta'jiz, na umuombe msaada Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sana, wala usishindwe. Sio mvivu mvivu saa zote wewe, kila kitu kiambiwa fanya inayo, kila kitu kiambiwa fanya hii, ya mimi siwezi fanya hii bwana. Ukiambiwa shika hapa, mimi siwezi shika hapa, nenda peleka pale. Maanake kuna watu ambao kwamba kuna baadhi ya vijana ukimpeleka kwenye magari ukimwambia basi nenda ukawatambue, aende kuwatambua. Siku mbili tatu ashatoroka, kwambie kazi siwezi, ni ngumu sana. Haya, umtoe huko kwenye gari, mwambie basi wewe kuja kaa hapa, umwamwake hawezi, ni kashia ya kuibia, kwa sababu kile anachokipata hajui uchungu wake kama. Ukimwacha bila kazi, amekaa maskani, atakula mboga kesho na kesho kutwa. Sasa atafanya nini? Sasa vijana wamekuwa na ile hamasa ya kufanya ya dini, yaani hamasa ya dini kwa midomo yao, lakini si kwenye akili yao na kwenye nature yao. Kwenye akili hakuna dini, ni tamaa ndo ziko. Tuna tamaa ya kupata mali, lakini hataki kufanya kazi. Tunaona mtu akwambia, mimi Mungu akinijalia nikipata milioni hivi, ati Mungu akimjalia akipata milioni hivi. Kwani milioni ni mchanga bwana? Si mpaka ufanye kazi utafute. Tafuta. Alafu jambo lingine, pengine kijana wa Kiislamu bila kujituma kufanya biashara ya aina yote. Usiogope kufanya biashara ya aina yote kwa namna yoyote, kwa njia yoyote, maadamu ni halali ifanye. Na maadamu umekusudia biashara hii naifungua kwa ajili ya nijistiri na mimi niweze kuchunga dini yangu na niweze kupata halali yangu hapa, wallahi Mwenyezi Mungu hawezi kukuacha hivyo. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, man ista'affa yu'iffahu Allah. Hata kama wewe ikiwa hutaki, anayejichunga Mwenyezi Mungu atamchunga. Nafanya hili kwa sababu ya kujichunga kutokamana na haramu, na Mwenyezi Mungu atakubarikia kile chako, kile ambacho kwamba unachokifanya kwa sababu ya kuepuka haramu, Mwenyezi Mungu atakubarikia hicho. Lakini wewe hutaki kufanya lolote, hutaki kufanya lolote, umekaa basi masalam, subiria tu zije. Ukikosa kabisa hata za credit utampigia ndugu yako, mimi brother yangu dereva, bro, salamu alaikum, tumie 200. Ni siku akikupigia yeye simu akwambia nitumie, utamwambia mimi sina lolote. Kwa sababu gani umekoseshwa na nini? Hatafuti. Akiamua kipatiwa kazi akwambia hii ya duniani. Akiambia nenda bwana, nataka uende kufanya kazi ya kaunti, bwana mimi mambo ya kaunti siwezi, mambo ya haramu huko. Akiambiwa bwana nenda basi kafanya kazi sijui kuna KPA, kwamba huko bwana, huko mambo ni mbaya kabisa huko. Huko kupata kazi bwana ana mawazo yake, ana fikra yake. Huko mpaka utoe, wataka kazi peana. Hongana. Bwana, Uislamu umekataza. Naam, Uislamu umekataza hongo ndio. Lakini wewe unapopeana wapeana kwa sababu gani? Ni wewe umetanishwa nguvu. Peana, ingia. Utanufaisha wangapi wewe? Leo, kesho, kesho kutwa, pengine Mwenyezi Mungu amekuwafikia umekuwa mkubwa, wangapi utakaowavuta uingize pale? Siku hiyo utakumbuka zile hongo ulizopeana? Hautakumbuka, bali utakumbuka khairi Mwenyezi Mungu aliyokupa kwa sababu ya kidogo ulichokitoa kwa sababu ya kutafuta kazi kama ile. Kwa hivyo tujitume, tujitume kutafuta dunia yetu.
Kama vile tunavyopenda akhira yetu na dunia pia nayo tuitafute hivyo hivyo. Sisi tutafuta radhi za Mwenyezi Mungu, tutafuta radhi, twaswali kwa sababu ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu, twafunga kwa sababu ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu, na pia twafanya biashara kwa sababu ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu pia. Wafanya biashara wewe kwa sababu ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu, hutaki kwenda kula riziki ya haramu usije ukapata madhambi. Natumia hii kwa sababu ya kustiri aibu yangu na familia yangu, familia yangu waweze kwamba wasiwe ni watu wa kuombaomba. Hata na namna ambao kwamba inavyotakikaniwa kwa Muislamu. Kwa hivyo lao ingelikuwa dunia si yetu, Rabbana atina fid dunya hasanatan ilikuwa takaniwa ifutwe katika akhira, katika Qur'an. Rabbana atina fid dunya hasanatan, tena wa fil akhirati, tunaiomba dunia na akhira kwa sambamba pamoja. Yule ambaye kwamba Qur'ani imemtukana ni yule ambaye kwamba yeye waiangalia akhira, waiangalia dunia saa zote, ameacha akhira. Wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasanatan wama lahu fil akhirati min khalaq. Huyu Mwenyezi Mungu hamtaki. Lakini yule ambaye kwamba amekusanya zote mbili, dunia ameikusanya, yajitafutie, yafanya biashara yake, yasomesha dini yake, na akhira pia nayo yashughulika nayo, soma Qur'ani yake, soma dini yake, fanya ibada zake. Huyu ni mtu ambaye kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawataka. Kwa hivyo mimi na wewe katika maisha ambayo kwamba tunaishi, na hasa sisi vijana, hebu tujiangalie sisi position yetu iko wapi katika dini yetu. Una position gani wewe katika dini yako, na una position gani katika society yako? Saa hizi lao tutaamua kuwakusanya vijana tuwalete kwa pamoja, ni ushauri wa aina gani ambayo kwamba wewe waweza kumpatia Muislamu mwenzako, wale vijana wenzako, ili waweze kupata morali kupitia wewe, waweze kufanikiwa katika maisha yao. Ashaiu bishai yudhkar. Hapa nitamalizia kisa kifupi, sababu kuna masatidha hapa napenda sana watie taaliq. Kuna kisa haditha mimi, kisa kimenitokea mimi mwenyewe, siseme siendi kando, mimi mwenyewe mimi ambaye kwamba naikuzungumzia hapa, mimi ni mfanya biashara, ni mwalimu wa madarasa ndio, ni imamu ndio, lakini pia mimi ni nani? Mfanya biashara. Ni mfanya biashara. Mimi mwaka wa corona, kisa waqia, mwaka wa corona niliwahi kutembea na mmoja katika marafiki zangu, kaambia twende zetu kule Masjid Nur, kule kwa Sheikh Yudi kule, kaambia twende kule Masjid Nur tukaangalie kuna khairi gani, tuweza kupata chance yoyote, pengine hata mtu kutupatia kibarua. Basi tukaenda Masjid Nur. Tulipofika Masjid Nur tukamaliza, tukamtembelea Sheikh, nikamaliza mimi nikaenda zangu kwa hoteli pale Hijaz. Basi nikaenda tukaitisha chakula. Tulipoitisha chakula, kaletwa chakula nikala. Kaambia mwenzangu, angalia ni corona lakini watu bado wala. Kaambia mimi nina akili ndugu yangu, akili nilionayo na fikra nilionayo hapa, nafikiria nifungue hoteli mimi mahala. Sasa yule mwenzangu alicheka, Ustaz, huna kazi, huna biashara hiyo, huna pesa, huna akaunti yoyote, utafungua kazi hiyo hoteli utaifungua wapi? Basi sawa, mimi nikamaliza nikakula, lakini baada ya kula sikuondoka. Kamuita yule manager pale, nikamwita, njoo ndugu yangu, naomba nikuulize swali moja. Nize swali gani wauliza? Nikamwambia swali ninalokuuliza, hii biashara ya hoteli ukitaka kuifungua wewe mpaka uwe na pesa ngapi? Unajua sometimes lau utachukua yale maneno unayoambiwa ghafla hivi bila kufikiria, unaweza kupasuka moyo. Basi swali aliniambia, wallahi biashara ya hoteli kwa uchache kama huna 200,000 usiiwaze. 200,000. Unajua kwenye mfuko wako una pesa ngapi? Shilingi 600. Nitakwambia biashara ya hoteli usifungue mpaka uwe na 200,000. Wewe mwenyewe una shilingi ngapi? 600. Bado kuna gap ya pesa ngapi hapo?
Eh? Basi yule mwenzangu alicheka karibu anguke. Niambia usiulize tena kwingine, maana ukiuliza kwingine utaambiwa milioni, utaanguka na pressure wewe. Nikamwambia la, mimi nimetoka lakini nikiwa na furaha, nimejua kwamba kumbe kuna kiwango fulani atakaniwa utoe ukiwa na hoteli. Basi tukatoka wakati ikiwa tumefika katika barabara ile ya Kamba pale, nikasimama katikati, nikamwambia ndugu yangu, mimi kesho nataka kuanzisha biashara ya hoteli. Sasa wewe utaanzisha nini biashara ya hoteli? Nikamwambia niko na 600 hapa mfukoni. Nikamwambia 600, wewe hujasikia jamaa amekwambia 200,000? Nikamwambia hii 600 itazaa hiyo 200,000. Hii 600 itakuja kuzaa nini? Hiyo 200,000. Sasa mimi nikamwambia wewe nenda zako, mimi nikaenda kanunua unga kilo 2, samli robo, maharagwe nusu, nikachukua na vyombo vyangu vya nyumbani. Siku ya pili nikaanza kupika. Siku ya pili nimefanya nini? Nimeanza kupika. Goli yangu ni nipate 200,000 ya kufungulia nini? Mlango wa hoteli. Lazima nifikie mahali kama hapo. Lakini maa dhalik, alhamdulillah, nilikuwa na moyo wa kutokata tamaa kabisa. Aslan ni mtu ambaye kwamba anachukia nikae mahala nasubiri mshahara. Jua sisi walimu ikifika pengine mwisho mwezi mshahara wako kama ni shilingi 10,000, kwa mara nyingi mbakia shilingi 5,000 ama 4,000. Katikati ya mwezi umeshaenda na advance. Patikana dharura, umeenda safari hapa na pale, wahakadha ndio namna kwamba inavyokuwa maisha yetu. Unaona, sikusema kwamba biashara ni mambo ya dunia. Nilikuwa nafikiria hii biashara itakuja kustiri aibu yangu na kuweza kunipatia hadhi yangu, kubakisha hadhi yangu. Alhamdulillah ala hadhihi ni'ma. Moyo ambao kwamba nilikuwa nao, nimefanya kazi mahala ambapo kwamba nimetia nia, baada ya mwezi mmoja miezi miwili, huyu Sheikh Juhudi wajua tena, ukitaka siku zote ukiambiwa baada ya dhiki ni faraja, basi mimi nilikuwa naiona ile faraja, kwa sababu nakumbuka siku ya pili niliwahi kuweka kibanda ya mwavuli hivi, nikaweka barabarani. Nimeenda nyumbani jioni, nimefunga biashara yangu, nikirudi asubuhi kibanda chote kimeenda. Iko wapi? Imechukuliwa na kanjo, wameipeleka kule manispaa Gogo, wameipeleka, wamechukua. Basi alhamdulillah, hivyo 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 hivyo. Al-akh Juhudi sasa hivi wajua niko wapi, ama Sheikh Kasim yajua sasa hivi niko wapi. Lakini kwa nini yote haya? Motivation siku zote ambayo kwamba iweza kukuambia katika maisha yake kwamba mimi bwana nahitaji kweli kufanya biashara, nataka kufanya biashara, lakini nikipata 200,000 ndio nitafanya biashara. Huyo si mfanya biashara, huyo ni mla mali. Biashara huanzishwa na chochote kile ulicho nacho. Una shilingi 100, nenda kanunue PK kwa bei ya wholesale, kauza hiyo PK dala dala kumi kumi, utapata ngapi baada ya kumaliza hiyo pakti moja? Hakadha mpaka mwisho. So ujue kwa vyovyote vile tunavyoishi maisha yetu tunavyoishi, pale unapoambiwa kwamba na mtu haiwezekani, ndiyo jue ni haiwezekani kwake, si haiwezekani kwako. Yeye kwake fikra yake na upeo wa mawazo yake ndio imeona kwamba haiwezekani, lakini wewe lau utajipatia morali kwa kile kinachosemwa, basi maisha yako utaweza kuyabadilisha. Ndugu yangu Muislamu, katika kitu ambacho kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ametufunza katika maisha yetu ni sisi kujitafutia na tufe ilhali ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema almu'minu yamutu bi'araqi al-jabin, mu'mini wako kwa usumbufu kabisa, imma kwa sababu ya sakaratul maut au kwa sababu ya usumbufu akitafuta riziki yake ya halali. Lakini sasa wewe kama ni mu'min hawezi kujitafutia riziki yako ya halali. Ukiambiwa fanya kazi hii, wasema mimi kazi ya polisi sitaki. Ukiambiwa nenda jeshi, jeshi mimi sitaki. Ukiambiwa nenda ukafanya kazi ya manispaa, mimi kazi ya manispaa hiyo ni kazi ya machokora ya kuzoa takataka, mimi sitaki. Wewe wataka nini? Wataka kula bure. Oh, hiyo ndio kitu mzuri kwako. Kwa hivyo kitu ambacho kwamba napenda sana kuambia, kuiamirisha hii ni dunia. Dunia huamirika kwa kula halali na kutumia kila mtu kula na jasho lake. Dunia inaweza kuondoka ufisadi ndani yake Ikiwa kila mtu ataamua kujituma, au kila mtu ataamua kujituma na kufanya kazi yake kwa namna inavyotakikaniwa kufanywa kazi, ni nani ambaye kwamba atakayetaka riziki ya mtu? Ni nani ambaye kwamba atakayetaka mali ya mtu? Lakini kila mtu hataki kufanya kazi kama hiyo, wataka kula bure bure tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam, angalia hadithi ya ihris ala ma yanfa'uka, siku zote kuwa na pupa na kile kinachokunufaisha, chochote ambacho kwamba unachoona cha kunufaisha kuwa unapupa nacho, wala usikate tamaa kabisa. Usiwahi kukata tamaa kwa kila ambacho kwamba wajua hii nikipambana nayo basi nitanufaika kule mbele insha Allah. Hapa mpaka hapa tulipofika nitakoma na nitaachia hapa. Kuna Sheikh Juhud na kuna Sheikh Qasim na kuna Said hapa watatutilia taaliq kwa haya machache mengi tuliyozungumza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Waffaqana Allah wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda wa yaqdi bihi lana fihi salahu dunya wal akhirah. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi.
Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man walahu ba'd. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwafikia tukafika siku ya leo ya muhadhara katika msikiti wetu huu, muhadhara anwani yake dunia ni yetu na akhera ni yetu. Na walillahi alhamdu, aliyepewa mada hii alikuwa anastahiki. Mwenyezi Mungu amjaze kheri Sheikhana Hamdi kwa juhudi yake na taklifu ambayo yuko nayo kuweza kutoa muda wake kuja kutufaidisha pamoja na harakati zake nyingi ambazo yuko nazo. Nimesema alipewa mada hii alikuwa anastahiki kama mwenyewe alivyojieleza mwisho. Sheikh Hamdi alikuwa hapa msikiti wa Taqwa Jambo, akawa ni imamu kwa miaka kadhaa, na harakati zake za uimamu hakuona zitamfunga na kufungua biashara. Akaanza biashara yake kama alivyosema, alianza tu mzamzaa, lakini kwa sasa hii ikiwa toka Mikindani pale round stage, ana harakati zake pale. Sasa hivi yeye haishi hapa Mombasa, ana msikiti kule Nairobi Fati, na bado harakati yake ya biashara endelea. Kwa hivyo kutoka Mombasa kwenda Nairobi haikuwa ni sababu ya zile harakati zake za biashara kwamba zitasimama, na kule aliko shughuli zimezidi zaidi, dawa ndio imekuwa nyingi zaidi, lakini yuko kule na huko biashara yake endelea. Hata tulipopangia muhadhara kwa bwana utawahi, sema nitawahi. Alhamdulillah amewahi. Mwenyezi Mungu ambarikie, mbarikie katika elimu yake, mbarikie katika harakati zake za kidawa na za kidunia inshallah. Sisi siku zote tunasema baada ya muhadhir tulikubaliana ittifaq kwamba atutolee taalimu ni sharifu wetu Adnan Sheikh Abdurrahman, yeye ndio nafasi yake leo, ingawa ambaye hana morali leo, mpira ameupasia kwangu. Kwa hii dakika chache Na kwamba muhadhiri alikuwa akituambia tusiangalie upande mmoja katika haya maisha ya dunia, tusiangalie upande mmoja. Ikawa wewe umeshikamana akhera tu basi, ongoja kufa uende peponi, una habari na dunia vile inavyoendelea, ulimwengu unaendelea vipi, kuna harakati gani ambazo kwamba sasa hizi ziko, kuna hatari gani katika ulimwengu ambazo zimetukabili kama Waislamu, na tutaweza kujinasua vipi na hatari kama hizo. Ni dunia hiyo. Kuna mazuri gani ambayo sisi Waislamu twaweza kujiingiza katika dunia na yakanufaisha Waislamu na Uislamu kwa jumla na mambo kama hayo. Sasa wale wenzetu ambao sitosema hawako katika akhera, wanapoingia katika dunia ni ile dunia kwa kwamba wao wanaishi na sisi tuishi, kisha wakija wakiipata vizuri dunia ndio wanakuja kutudhuru sisi, kwa sababu sisi tuko tu, sisi bani watu wa peponi kama alivyotueleza Sheikh. Hapana, siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu asema kuna watu watakwenda kuingia motoni kwa sababu ya kwamba wao wameishi hawana haja na dunia. Wakati ule malakul maut amekuja, roho yatolewa, kisha wanaulizwa qalu fima kuntum, nyinyi leo mbona muondoka katika dunia katika hali kama hiyo? Anasema kunna mustadhafina fil ardh, sisi bana ilikuwa ni madhaifu, tulikuwa hatuna nguvu ya kuijenga dunia yetu, tulikuwa sisi hatuna ilmu ya kuimarisha dunia yetu, tulikuwa mawazo yetu yako chini. Mahala kwa kwamba tulikuwa tuko ilikuwa ni hapo hapo, hatuwezi kutoka kwenda sehemu nyingine ili maisha yetu yaweze kupanuka. Mwenyezi Mungu akauliza, awalam takun ardullahi wasi'a fatuhajiru fiha, nyinyi kwani maisha yenu hayo mpokuwa nyinyi mwaishi katika dunia, ardhi ya Mwenyezi Mungu haikuwa pana, ikiwa uko mahala umedhikika, uwezo kwa biashara pale, songa mbele. Uwezo kwa maisha yako pale ulipo, angalia hatua za mbele. Kwa sababu sisi tulikuwa ni wanyonge bana, tulikuwa hatuna namna. Basi watu kama hawa siku ya Kiyama watakwenda kuingia motoni kwa sababu ya kwamba wao wamekufa ni wanyonge katika maisha yao ya dunia. Na leo kundi hili leo tuko wengi sana, yaani vile mimi nilivyo basi mimi hivi hivi, tusiwezi tena kujinasua. Ile hadithi ambayo mara nyingi tutasomewa, ad-dunya sijnul mu'mini wa jannatul kafir. Mara nyingi watu watueleza dunia bana ni jela ya Muislamu au ni jela ya mu'min na ni pepo ya kafir. Hivyo hadithi ndivyo inavyotafsiriwa. Lakini wewe mu'min kuambiwa uko jela hapa, wafikiria ni kama ile jela ya mfano kule mtwaje kule shimo, sio hiyo baba. Sisi tuko jela ni kwamba hatufai kufanya yale asiyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hatufai kudhulumu, hatufai kuiba, hatufai kufanya maasi. Ulimwengu una starehe nyingi, lakini zile starehe ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakutaka muumini yoyote azifanye. Sasa ndio kama wale mfano kama uko jela, manake wale makafiri wafanya watakalo, Hawachagui zuri baya, starehe yoyote wakitaka wanafanya. Ndio maana wakaambiwa wao wako wapi? Ndio maana wako wao wako wapi? Hapa kwao ni kama peponi. Wakitaka watatembea uchi, watakula vizuri ambao sisi hatuwezi kula, watafanya ambao wanafanya kama vile tunavyoona. Sasa wale wako free, ndio kwamba hapa ni kama ambaye wao wako peponi. Muumini kwa hapa wewe ni jela, si kwamba ndio uishi maisha ya chini, maisha duni, usivae vizuri, usile vizuri, usiishi nyumba nzuri. Si jela hiyo bwana, si jela hiyo bwana. Sasa ametuambia hapa wale masahaba ambao kwamba walikuwa ni matajiri, kina Abdurrahman ibn Auf, kina Uthman ibn Affan, wale walikuwa jela, walikuwa jela, walikuwa katika ulimwengu na walipanua maisha yao, na mpaka leo wakitajwa takubali wasema radiyallahu anhum wa radu anhu. Mwenyezi Mungu amewaridhia, amewakubali maisha yao ya duniani na amewakubali watakwenda kuishi vizuri kesho mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dunia yao ilikuwa nzuri na akhera yao pia ikawa nini? Ikawa ni nzuri. Kwa hivyo sisi tuko hapa ni jela, si kwamba tusio na pesa hapo, si kwamba ni jela tusiwe na makazi mazuri hapo, kwa ni jela maisha yetu yasiwe la, sio hiyo. Kwa hivyo dunia ni yetu, akhera ni yetu, lazima tuharakike, tujitume. Muhadhir ametuambia tatizo letu leo hatujitumi. Sasa hii kila mmoja sema nini? Hasa vijana wanasema hakuna kazi. Vijana sema hakuna kazi, lakini atakavaa kiatu kizuri. Hakuna kazi, atakavaa shati nzuri. Hakuna kazi, atakavaa suruali nzuri. Hakuna kazi, yani ataka maisha ya hali ya juu, na yeye hataki kufanya kazi. Sasa hii dunia kuwa ni yetu itakuwa yetu vipi ikiwa hali ndio hivi? Leo tukiacha wasiokuwa Waislamu waimiliki dunia, watawale kila kitu, sisi hapa tutaishi vipi? Tutaishi vipi? Hakuna. Lazima wao waingie katika dunia, sisi tuingie katika dunia, lakini kwa nidhamu ya Uislamu. Na si maana kwamba tukiingia katika dunia harakati zetu za dini ziporomoke, tuharibu misimamo yetu ya imani, misimamo yetu ya ibada. La, tuenda katika dunia ibada zetu ziko sawa, tuko katika dunia mambo yetu yenda vizuri. Kwa hivyo maudhui haya ilikuwa yatuambia jamani, sisi Waislamu maisha ya dunia yatuhusu, na haya maisha ya dunia ndio yatajenga maisha mazuri ya akhera. Leo kuna watu, Mwenyezi Mungu atuhifadhi, wanaishi vibaya katika maisha ya dunia, na si maana kwamba wakienda kule wanaishi vizuri. Unaishi vibaya katika maisha ya dunia na unangoja ni maisha mabaya zaidi baada ya maisha haya. Ad-dunya mazra'atul akhirah, dunia ndio makulima ya akhira. Hapa ndio tuilima akhira. So hiyo akhira hatuwezi kwenda kuingia peponi ikiwa dunia yetu pia ilikuwa haina mwelekeo. Lazima dunia yetu iwe na mwelekeo, na tukienda kule tutakwenda tupate maisha mazuri. Muhadhir haya aliyozungumza kila mmoja yanamhusu. Tukisema sisi mashekhe tuko ndani, au sisi mashekhe Hatutaki kuharakika. Mabarobaro tuko ndani, wale watu wazima tuko ndani, yaani kila mmoja katika haya maudhui yanagusa kila mmoja. Useme kwamba mimi siko ni fulani, sote tuko ndani, sababu yale maisha yako kwamba wewe uko nayo umeona kwamba ya kutosha, ile kichache kwamba kipata na hakitoshi, na huleti mawazo vipi utakikuza, ndio mwisho tunahangaika. Kwa hivyo tujiharakishe. Na leo wale ambao wanasema hakuna kazi, watu wanatoka mbali wanakuja hapa karibu na sisi jirani Jumba Kumi, lakini baada ya siku 5, baada ya mwezi, miezi miwili, ameanza harakati, ameanza harakati, ameanza kufunguka mara, na sisi ndio tuna amilana nao. Sasa wale wanajituma, wale wanajituma. Yule sahaba aliyekuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa hali yake ni ngumu. Rasulullah, bwana, mimi hali yangu ni ngumu, maisha mazito. Mtume alimuuliza, wewe wamiliki nini katika nyumba yako? Akamwambia mimi, akamwambia kaniletee kile ambacho kwamba wamiliki katika nyumba yako. Yule bwana akaenda, akija yeye na shoka, akamwambia chukua ile shoka, ingia msituni, kata kuni, ushughuli na usije hapa mpaka baada ya mwezi mmoja, kisha uniambie hali yako iko vipi. Sahaba alienda akaingia msituni, kata kuni, kiuza, kata kuni, kiuza. Ambao mambo haya leo tukiambiana tunasema sasa mimi pia basi maisha yangu mimi kate kuni, niuze makaa, niuze juisi. Maisha gani haya? Mimi nataka kazi bwana za ofisini, nipige na IC bana. Sio tuna masomo kiasi gani ambayo tunataka tufanye hizo kazi tupige na IC. Jamaa kwamba mimi nataka kazi, mwambie wataka kazi gani? Nataka kazi yoyote. Mimi natafuta kazi. Watafuta kazi gani? Natafuta kazi yoyote. Duniani hakuna kazi yoyote. Leo hata hizi kazi za kuosha, za kufanya nini, hizi pia si kazi yoyote, ni kazi ambazo zina ujuzi wake. Watu siku hizi wanaosha na mashine bwana, wafagii tena na mfagio. Yule sahaba alifanya ile kazi, baada ya muda akawa ni tajiri mkubwa pale. Alhamdulillah, mambo yake yakamfungukia. Na ile hali aliyokuwa nayo alijikuta ilikuwa hali ngumu, lakini baada ya kufikira Mtume ya kuanza biashara ya kuuza kuni, kuuza kuni mpaka akaitwa Bwana Kuni, lakini maisha yake yalifunguka kiasi kikubwa sana. Leo vijana wetu, tuangalieni hawa vijana wanatoka Rwanda, Burundi, wengine hawa ambao wanazungusha vyumba, si vijana wetu wa hapa Pwani. Utamuona ile na ile kidoo lake la njugu, ikifika jioni zile njugu zimeisha, wajua ametekeza pesa ngapi? Kuna wakati mmoja ilikuja kundi la Burundi pale Msikiti Nur, huyo kijana akapita na ndoo yake ya njugu pale. Hao tablighi wajua hawa wote na mtu njiani, hata kama si Muislamu wanamzungumzisha. Kwa bahati nzuri yule bwana akapambana hawa tablighi, akazungumza na wao, hawa watu wakamzungumzisha, akakubali kusilimu na ndoo yake ya njugu. Sasa yule kijana bwana akaingia msikitini, akaanza kuswali na ndoo yake ya njugu. Sasa nikapata muda nikakaa naye, ile ndoo ilikuwa imefika nusu. Kaambia, hii biashara ulianza lini? Nasema mimi nilianza kitambo. Yaani akaeleza mambo mpaka anambia hii biashara ya njugu, asema saa hii Mimi mtu akiniambia niache yaani kuzungusha njugu, ataniajiri kazi, anipe mshahara, sitaki mara kumi. Asema sitaki, aniambie niache hii biashara yangu ya kuuza njugu, aniweke ofisini na anipe na nyumba na mshahara, sitaki, kwa sababu ile faida kwamba mimi nilipata hapa najua mimi mwenyewe. Amefika kiasi hicho. Na hao wote ukienda town ndio hao wanazungusha, unakwenda kuchukua njugu, alafu anapeleka pale, anakarangiwa, azunguka. Ikifika jioni ahesabu. Vijana wetu wako katika vijiwe, hakuna kazi. Kesho huyu ambaye kwamba amezungusha njugu anafungua biashara nyingine, anapanua, anapanua, anapanua. Tumuona kuanzia mwanzo na mpaka maendeleo yake, na amekuja kama tunavyosema Waswahili, hae hohe. Lakini baada ya muda tena ni kule Kongowea kule, vijana wetu wako wapi huko? Wale vijana wetu wa Kiislamu kule wako wapi? Wote wale walioko kule ni vijana wa Kiislamu, wanaharakika. Huyu auza tomato, achukua tomato zile aenda kule, huyu afanya nini, afanya nini. Lakini akitoka pale haendi kuomba sigara, haendi kuomba sijui nini, ana maisha yake, na kila asubuhi ajua anaenda wapi kwenye harakati zangu. Sisi vijana wetu waenda kulala na asubuhi ajui ataraukia wapi. Wale kwa wadharau, ukimuona kule amebebeba na nini, utamuona mtu duni, lakini yule ni mtu ambaye atushinda na ashinda vijana wetu mara zote. Kama shaka anatuambia mtu pia ataomba pia credit, ataomba shilingi 10. Ataomba kitu wale hawana temu yao, wale wakae vichochoroni wapige watu makabari. Hawana temu ya kwamba wao wapore watu town kule, hawana temu. Amekwenda kwa shughuli yake, amemaliza, ameshoka za nyumbani, ajua kesho mimi ni kurauka Kongowea, ni kurauka katika harakati zangu. Hii ndio dunia ambayo sisi, dunia ni yetu, lakini tumeachia watu wengine. Ndio tukimalizia, Saidna Umar siku moja swali msikitini, ameona kijana ameketi mwenyewe bardan wa salama, aleta adhkari tu, watu washaswali mpaka mbona atoka kwa kijana vipi barabara, mbona bwana watu washatoka msikitini ukaa tu? Akasema mimi nilikuwa hapana, naendelea na adhkari zangu, naendelea na ibada zangu. Waishi vipi wewe? Maisha yako ni vipi? Una shughuli gani? Asema ni bana, nala, nashiba, navaa, yani hakuna kitu kwamba mimi sifanyi. Lakini wafanya maisha yako ili uwapeleka vipi? Anasema mimi ndugu yangu bwana, najua fanya kazi yangu, afanya kazi, nitakacho mimi ndio nini. Na akamwambia akhuka a'badu minka, akhuka a'badu minka, huyo ndugu yako ambaye wewe uko msikitini, yeye hangaika kule, wamtegemea kila kitu, huyo ndio afanye ibada zaidi kukuliko wewe hapa msikitini. Yeye ndio afanye ibada zaidi kukuliko wewe. Barabara mzima, Mungu amekupa afya, Mungu amekupa nguvu. Ukila ukiswali wewe sema mimi daktari. Kuna wakati wa swala, kuna wakati wa adhkari, na kuna wakati wa kutafuta maisha yako. Kuna wakati unatafuta maisha yako. Na ndio leo baba akiwa poti, basi mimi sifanyi kazi, baba yuko poti. Sijui babangu sijui yuko refinery, ndugu yangu sijui ni askari, hakuna shaka. Kwa hivyo Muhadhiri ametuambia dunia ni yetu na akhera ni yetu. Sisi wenyewe tujitume. Sharifu Adnan, umenituma, nimetekeleza kwa amri yako, lakini si kama vile ulikuwa Utaeleza wewe mwenyewe. Mashehe tuko nao hapa, Sheikh Mahmud kwa tabia kubwa sana, toka Chuda kila siku, kila siku mashallah yuaje. Sheikh Qasim naye panda milima pale Kibarani, laova yale kila siku. Mwenyezi Mungu awabarikie na wenye kuwasikiza inshallah na wasikilizaji. Vijana wetu alhamdulillah wanahudhuria vizuri, pamoja na mwalimu wetu Ustadh Muhammad mashallah awatia shime. Mwenyezi Mungu awabariki inshallah. Swala imefika. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.